إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية والظاهر بلا استظهار والباطن بلا استتار. قدرته قادرة قوية وإرادته نافذة على جميع البرية. إن أسعد شخص فبفضله وإن أشقاه فبعدله، يحكم على الجميع العاصي والمطيع، ولا معقب لحكمه إذا حكم، ولا محاسب له إذا أعطى أو حرم. فهو صاحب الملك والملكوت والعزة والجبروت، كل شيء طوع إرادته وكلهم رغم إشارته، كما قال في كتابه المكنون: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salatu Jumaa. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal Islam, siku zote wanasema al-khatibu al-haqiqi huwa man yanzur ila al-mujtama'i fayushakhisu ad-da' thumma yukhassis laha ad-dawa. Khatibu siku zote atakikana aangalie mujtama, jamii ambayo kwamba anaishi ndani yake, fayushakhisu ad-da', angalie ni dawa, ni maradhi gani ambayo kwamba yapo katika jamii, alafu atafute dawa ya maradhi kama yale. Ukiangalia jamii yetu, umma ni umma wenye kusikitisha, umma hali yake inaliza kwa kukosa akhlaq, na hili ni jambo lazima tukubaliane sote. Akhlaqi zimepotea, si kwa watoto wala si kwa wakubwa, illa man rahima rabbi. Baadhi wachache sana ndio wamebakia na akhlaq, ambapo dini ya Kiislamu ni akhlaq. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu al-khuluq, dini ni akhlaqi, dini ni tabia. Faman zada alayka fi al-khuluqi zada alayka fi at-tadayyuni au zada alayka fi dini. Yoyote ambaye kwamba atakayekuzidi katika tabia atakuwa amekuzidi katika dini. Dini ni tabia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotueleza sababu na gharadhi ya yeye kutumilizwa, akatuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kama alipopokea hadithi hii al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra. Innama bu'ithtu, hakika mimi nimetumilizwa. Sababu ya kutumilizwa nini ya Rasulullah? Mtume ametumilizwa kuja kutufundisha sisi dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kuja kutuletea sisi tauhidi, kututoa katika kiza, kutupeleka katika nuru. Mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, lakini angalia ametaja kitu gani? Asema nimetumilizwa liutammima makarima al-akhlaq, nitimize, nikamilishe tabia nzuri. Kwa nini ya Rasulullah unataja tabia peke yake? Kwa nini mengine hukuyataja ya Rasulullah? Kwa sababu kwa tabia nzuri yote yatapatikana, na kukikosekana tabia nzuri yote mengine hayapatikani. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa kuna Kati ya tabia na kati ya ibada ambazo mtu huzifanya, ikiwa waswali huna tabia nzuri, swala yako ile haina maana. Ukiwa wafunga huna tabia nzuri, saumu yako haina maana. Ukiwa watoa hauna tabia nzuri, kutoa kwako kule hakuna maana. Na Qur'ani imetufundisha hivyo, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetufundisha hivyo. Man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja, yoyote ambaye kwamba hatoacha kutamka maneno maovu, maneno mabaya na kuyafanyia kazi maneno kama yale, Mwenyezi Mungu hana haja na nini? Fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu hana haja mtu kama huyo awache chakula chake na maji yake. Usiache chakula na maji ukafunga na huku na vitendo vibaya. Mwenyezi Mungu hana haja na ile saumu, hana haja na saumu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa akhlaqi. Umekwenda ukatamka maneno maovu. Kutamka maneno mabaya ni kukosa tabia njema. Sasa saumu haikubaliki ikiwa kumekosekana tabia njema. Njoo katika sala. Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala hukataza maovu na mabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man lam tanhahu salatuhu, yoyote ambaye kwamba swala yake haitomwepusha haitomkataza yeye anil fahshai wal munkari, swala yake haitomkataza na maovu, fala salata lahu, hana swala mtu kama huyu. Sasa swala haikubaliwi ikiwa kutoepukana na maovu. Maovu ni nini? Ni kukosa tabia nzuri, kushika tabia mbovu. Njoo katika sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa maudhi. Umempa mtu alafu unakwenda kumfuata mbele ya watu, si nilikupa mimi hicho ulicho nacho ulokifasi ni changu. Wakibatilisha sadaka yako, ibatilisha. Kwa nini? Kwa kukosa tabia nzuri. Kwa hivyo kuna ilaka kubwa kati ya tabia, kati ya akhlaqi na ibadati. Akhlaqi zikiwepo kwa mu'min, basi tadayuni yake itakuwa ni ya sawa, dini yake itakuwa imekamilika. Na akhlaqi ikikosekana, hata kama mtu kama yule anafanya ibada zote, basi hakuna maana yoyote katika ibada anazozifanya. Kwani wanafiki walikuwa hawaswali? Wanafiki walikuwa hawaswali tena safu ya mbele nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakitoka wakienda jihadi, lakini kukosa akhlaqi ikawa hakuna dini kwa wao. Kwa hivyo miqyasu tadayuni khuluqul mutadayyin. Wanazuoni wasema miqyas, mizani ambayo kwamba utampima mtu ujue mtu ana dini ama hana dini, khuluqul mutadayyini, tabia zake mtu kama yule. Ikiwa mtu ana dini, basi moja kwa moja mtu, ikiwa mtu ana akhlaqi, moja kwa moja utajua mtu huyu ana dini, na ikiwa amekosa akhlaqi, utajua moja kwa moja mtu kama huyu hana dini. Ikhwata al-imani wal Islam, hali kama tulivyosema yasikitisha. Watoto wadogo wamekuwa wakosea heshima watu wakubwa, wazee hawarahamu wadogo. Kila mmoja ana makosa yake, na kila mmoja katika sisi ni mas'ul, na kila mmoja ana dauri yake ambayo kwamba lazima aicheze, lazima aishughulikie dauri kama ile, ndio hali ya umma isuluhike. Leo tuna matabibu ambao kwamba washughulikia kutibu miili, matabibu washughulikia kutibu miili. Sababu ni nini? Mtu asife. Sasa uhai huu mdogo wa kidunia ambao kwamba ni uhai wa kumalizika, watu wana wasiwasi nao, waenda kwa matabibu wasipate kufa. Sasa swali ni kuwa uhai wa akhira, uhai ambao kwamba ni wa kudumu milele, uhai kama ule pia una maradhi yake ambayo kwamba maradhi kama yale ikipatikana hufisha uhai kama ule. Maradhi yenyewe ni tabia mbovu, ndo maradhi ya moyo, tabia mbovu. Sasa tabia mbovu, je, na sisi tunazitilia umuhimu kama tunavyotilia maradhi ama maradhi ya miili yetu? Kama tunavyofanya umuhimu katika maradhi ya miili, je, maradhi ya mioyo tutatilia umuhimu? Iko siku umekaa ukawaza ukasema, mimi nina maradhi fulani katika moyo wangu nataka kuyatibu. Leo mtu akipatwa na kijihoma kidogo hukimbia masipitali makubwa makubwa, Mombasa Hospital, sijui Bandia, akaenda masipitali makubwa akatafuta madaktari wakubwa wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maradhi ya mwili. Kwani mwanadamu ni mwili peke yake? Mwanadamu ni kayani mutakamil. Mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni akili, Mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni moyo. Mambo matano mwanadamu atokamana nayo. Sisi umuhimu wetu wote umekwenda katika mwili. Nitaoga niusafishe mwili wangu, nitatumia dawa mwili wangu usipate maradhi, nitakula mwili wangu upate nguvu. Ihtimamu yetu yote imekwenda kwenye mwili. Kuna umuhimu wote tumeupa moyo, kuna umuhimu wote tumeupa nafsi, tukazisuluhisha zile tabia mbovu ambazo kwamba zipo katika nafsi zetu. Sasa hapa kama vile kuna matabibu ambao kwamba wanashughulikia na maradhi ya mwili, kwatakikana pia kupatikane matabibu ambao kwamba watashughulikia na maradhi ya nyoyo, wazisuluhishe zile tabia mbovu ambazo kwamba zipo katika jamii zijengezwe, na kila mmoja katika sisi ana dauri yake. Shekhe ana dauri yake katika mawaidha yake, khatibu ana dauri yake katika kuhutubu, mwalimu sawa ni madrasa ni skuli kwa wanafunzi wake ana dauri yake, lazima icheze. Baba mzazi kama ni mama nyumbani ana dauri yake, na wewe mwenyewe ikiwa huna sifa zote hizi una dauri yako wewe kama wewe mwenyewe kuitengeza nafsi yako, wewe mwenyewe kuitengeza nafsi yako. Kila mmoja acheze pati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu alimsifu kwa akhlaq, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa na vitu vingi, lakini angalia amesifiwa kwa nini? Amesifiwa kwa akhlaqi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna alocheza dauri kubwa katika akhlaqi, sawa ni kwa nafsi yake yeye ama kutengeza masahaba zake, hakuna alomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifika daraja ya juu kabisa, na anayezungumza siku zote atakikana yeye ni wa kwanza atengeze akhlaki zake kabla kutaka kutengeza wengine, kwa sababu yeye anakuwa ni kama kanzu nyeupe, doa ni rahisi kuonekana kwake. Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi, Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi ambaye kwamba anajulikana ni Sheikhul Wa'idhina, mkubwa wenye kutoa waadhi. Darsa zake zilikuwa zikihudhuriwa na malaki ya watu kama anavyotaja yeye mwenyewe katika vitabu vyake na waliokuwa zama zake, malaki wanahudhuria darsa zake. Ibn al-Qayyim Ibn al-Jawzi anakaa anatoa mauidha, mauidha kama yale yanawaathiri watu, wanalia kutokamana na mauidha kama yale. Lakini angalia hali yake Ibn al-Jawzi anasemaje? Anasema siku moja nimeangalia watu, mawaidha yamewaathiri watu, wanalia, machozi yanatoka katika macho yao. Watu kama wale unawahisi kuwa wamejutia madhambi yao na wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mimi nikaiambia nafsi yangu, utakuwa na hali gani Ibn al-Jawzi ikiwa wote hawa Mwenyezi Mungu atawasamehea kwa kupitia wewe, alafu wewe mwenyewe hali yako ni mbovu. Kwa hivyo wa kwanza kabisa siku zote ni mwenye kuzungumza, iwe hali yake ajisafishe yeye kwanza kabla ya wengine. Na siku zote unapokuja kufua, kabla ya kuisafisha ile nguo kutoa uchafu, wa kwanza jisafisha mkono wako na kutoa uchafu katika kucha zako. Kwa hivyo damu, akhlaqi si maneno. Tumesikia wengi katika jamii yetu, mtu kila siku anazungumzia akhlaqi, kila siku akhlaqi. Jamani, muhimu akhlaqi. Ukimwangalia mtu mwenyewe akhlaqi hana. Kwa hivyo akhlaqi sio maneno, ni vitendo. Nishaona kwa macho yangu mtu anajifanya hakuna la muhimu isipokuwa akhlaki kwake, lakini anakuja anataka kuvuka sofu katika msikiti, anampiga mtu mguu, anamwambia sogea wewe kando nipite. Alafu mtu huyo huyo katika msikiti huo huo aja kusimama kwenye memba anazungumzia akhlaki, kutakuwa na taathiri kweli? Maneno hayajafikiana na vitendo vyako, kutakuwa na taathiri? Haiwezekani. Kwa hivyo akhlaki, kabla hatujazungumza kwanza iwe itapatikana katika vitendo. Sisi kiongozi wetu na kudwa yetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika munacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali gani na kwa upande wa akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri na viumbe vyote, si wanadamu peke yake, wanadamu, wanyama, mimea, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri nacho. Ukija upande wa walokuwa kabla yake mitume salawatu rabbi wa salamu Mitume waliokuwa kabla yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri na wao, hata hawapo, washaondoka katika dunia hii. Safari moja anamshika sheitani Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ataka kumfungia, ataka kumwadhibu amalize. Akakumbuka maneno ya Nabiiullah Suleiman alayhi salam akiwaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya Rabbi nipe ufalme ambao kwamba hakuna atakayopata baada yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokumbuka maneno kama yale ya ndugu yake katika utume Sayyiduna Suleiman, akamwachilia yule sheitani, kwa sababu katika ufalme ambao kwamba alikuwa nao Sayyiduna Suleiman ni kuwapeleka wale mashaitani vile atakavyo, walikuwa wakifuata amri zake. Sasa mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na tabia na ndugu zake katika utume na hawako katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia na mahayawani, na visa ni vingi, havina idadi katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalieni kimoja tu katika vita vya Badri. Vipando vilikuwa ni vichache. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wamegawanyika watu watatu kwa kila kipando, watu watatu kwa kila kipando. Anapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashuka, anapanda mtu wa pili, anashuka, anapanda mtu wa tatu, anashuka. Akimalizika watatu, mafurudhi arudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda, lakini awaambia mwacheni apumzike kwanza. Angalia akhlaqi yake, akhlaqi zake na wanyama, mwacheni kwanza, ni kiumbe hichi cha hisi. Sasa tujiulize sisi tuna akhlaqi na wanyama mara ngapi twapura wanyama mawe? Kumwona paka pale maskini pengine ankai wala kwenye pipa hajakufanya lolote, kuna kushika jiwe wampiga. Ni kiumbe yule, ana nafsi, yuahisi kama anavyohisi. Akhlaqi na wanyama hatuna. Haya, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akhlaqi na mimea, na kisa cha Haninu Jidhi chajulikana sana. Gogo la mtende ambalo kwamba lilikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilitegemea katika kutoa khutba ya Jumaa. Mtume alipotengezewa mimbar siku hiyo, anakuja akalivuka lile gogo. Kati ya mimbar na gogo kulikuwa na hatua 8. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar, na alitengezewa mimbar kwa sababu watu walikuwa ni wengi wapate kumwona Mtume. Apanda mimbar, gogo la lia. Hadithi hazina idadi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefika daraja ya tawatur. Gogo la mtende la lia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha kulikanyaga, Mtume amewacha kulitegemea. Masahaba waliopokea kisa kama hichi wasema sauti ikawa inainuka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka katika mimbar. Hapa ndo tunapopataka Mtume ateremka katika mimbar, awacha kuwahutubia masahaba zake. Sababu ni nini? Ni gogo la mtende. Kama ni mimi na wewe tungesema ina maana gani? Ni mimea hii haina daraja yoyote, lakini angalia akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ateremka katika mimbar. Wanapokea hadithi wasema Mtume akaenda akaanza kulipapasa lile gogo kama mtoto mchanga mpaka likatulia. Na imekuja katika riwaya ya Imam Ahmad katika musnad yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ningekuwa sikulikumbatia lile gogo lingebaki kulia mpaka siku ya Kiyama, katika musnad ya Imam Ahmad. Sasa angalia rahma yake, tabia zake na nini na mimea. Sisi tuna rahma na mimea. Twapita nje ya nyumba mtu, pengine mpanda mwasmini, utaukanyaga, huna maslahi yoyote, basi tu wewe uharibu, uchafue mazingira. Ukanyage mti kama ule uharibu, ama ukate kidogo, ukihitaji, hata kama ukihitaji mti si wako. Hatuna rahma na mimea, hatuna akhlaki na wanyama, hatuna akhlaki na mimea kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi angalau tuna akhlaki na wanadamu wenzetu, huko pia hatupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna idadi ambayo kwamba tunaweza kuhesabu akhlaki ambazo kwamba alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu. Kul ma shi'ta fa anta fihi musaddaqun alhubbu yaqdi wal mahasinu tashhadu. Ukifika katika mlango huo sema utakalo. Sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mbora wa viumbe vyote katika tabia, hakuna anayempata, na hadithi iko katika Sahihi Muslim. Hakuna aliyekuwa akimpata Mtume sallallahu alayhi wasallama katika tabia. Sasa huyu ndio kiigizo chetu sisi. Tunapokuja kukosa kumuiga, huwa tunamuiga nani? Kiigizo chetu si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa na akhlaq na mimea na wanyama na binadamu na viumbe vyote. Sisi mbona hatuna akhlaqi?
Na akhlaqi kama tulivyosema ndio dini na ndio nusu ya dini. Ikikosekana akhlaqi hakuna yale mengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie katika hadithi iliyopokewa na Ibn Mardawai, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, athqalu shay'in tudau fil mizani yawm al-qiyamati, athqalu shay'in yudau fil mizani yawm al-qiyamati taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu ambacho kwamba ni kizito zaidi katika vitu vitakavyowekwa katika mizani siku ya Kiyama ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Tabia nzuri ndio kitu thaqil, kitu kizito ambacho kwamba kitawekwa katika mizani siku ya Kiyama. Wangapi walikuwa wanafanya ibada kwa daraja ambayo kwamba huwezi kutasawar, lakini kwa kukosa husnul khuluq wakawa makazi yao ni motoni, waliyadhu billah. Mwanamke wa Kiansari wanakwenda jamaa, wanamwambia ya Rasulullah, fulani amefariki, alikuwa akiswali sana, akifunga sana, akitoa sana, wakaanza kusifu ibada zake nyingi. Baadaye wakamwambia Rasulullah, isipokuwa alikuwa akimuudhi jirani wake. Ana nini? Tabia mbovu moja. Ya Rasulullah, huyu alikuwa akimuudhi jirani wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaha finnar, yuko motoni. Kwa nini? Kwa sababu amekosa tabia nzuri, akwenda kumuudhi jirani wake. Sasa angalia ibada zote alizokuwa nazo hazikumsaidia kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa khuluq. Na yule mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia masahaba zake, atakayeingia ni mtu wa peponi. Kila anaingia watu wanamwangalia, mtu wa peponi huyu ana kitu gani cha ziada? Ibn Umar akimfuatilia, ama Abdullah ibn Amr ibn al-As akimfuatilia bwana kama yule, akaona hana cha zaidi anachokifanya, sio kuwa yusimama usiku akiswali wala kuwa yufunga sana. Akimfuatilia zaidi yule bwana akamwambia, sikiza nikwambie, mimi swala ninazoswali ni zile zile tano, somo ninazozifunga ni zile zile za wajibu, sina ibada nyingi isipokuwa kitu kimoja tu, mimi nikija nikilala usiku hulala moyo wangu msafi, sina chuki na mtu, sina hasadi na mtu, sina hikdi na mtu, hulala moyo wangu msafi, sina ihi ndani ya moyo wangu. Sasa angalia kitu gani kilichompeleka peponi. Husnu al-khuluq. Husnu al-khuluq ni mada pana, lazima ipatikane ndio kupatikane tadayun katika mujtamaa wetu. Akhlaaq ni nyingi, lakini misingi ya akhlaaq ni miwili: ashajaa wal-iffa, ushujaa na kujizuia. Shajaa wa iffa ndio misingi ya akhlaaq. Nikisema misingi na kusudia kuwa wanazuoni wa Kiislamu wameweka elimu ambayo kwamba imejulikana kama misingi ya tabia, kama vile walivyoweka misingi ya ibada, kama vile kulivyowekwa fikhi, kukawekwa na akida, kukawekwa misingi ya elimu kama hizi. Na akhlaqi ni somo zima lipo limewekewa misingi, na zamani watu wakisomeshwa. La kushangaza na la kusikitisha ni kwa halisomeshwi siku hizi madaris nyingi. Sasa misingi ya tabia ni misingi miwili, ashajaa wal iffa, ushujaa na ifa, kujizuia na mabaya. Ushujaa ndo wazaa tabia nyingi hazina idadi, na ifa nayo pia yazaa tabia nyingi hazina idadi. Hii ndo misingi yenyewe. Kwa mfano, ushujaa unazaa ukarimu. Pengine mtu atauliza kivipi? Kuna ilaka gani kati ya ushujaa na karimu? Unapokuwa wewe si mkarimu, ina maana ni bakhili, na unapokuwa ni bakhili ni kuwa waogopa kutoa upatwe na ufukara. Mpaka kuwa hutoi ni kuogopa nini? Kupatwa na ufukara. Kwa hivyo una uoga, una uoga, na uoga ni kinyume cha ushujaa. Kwa hivyo hakuna ushujaa. Kwa hivyo unapokuja kutoa ukawa ni mkarimu, ina maana sifa ya ushujaa unayo. Na ifa ni kujizuia na mambo ya mabaya. Tunapata katika ifa kuna tabia nyingi chini yake, mojawapo ni atathabbut, kufuatilia mambo kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atuambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, katika riwaya fatathabbatu, katika qiraa fatathabbatu. Anapokuja fasik akawaletea habari, fuatilieni, yafuatilieni yale aliyoleta kwa uzuri, muhakikishe. Sisi la kushangaza, tunapoletewa habari sawa si sawa, sisi moja kwa moja tueleze, hatufuatilii. Sasa tathabbut ni kujizuia. Wataka kuitoa ile Yani kwenda mbele watoa ifa, wajizuia, warudi nyuma. Sasa mpaka kupatikane tathabut. Na sababu kubwa ya mashakili ambayo kwamba tunaishi ndani yake jamii yetu ni kukosekana tathabut. Mara ngapi watu wanateta, wanapigana kwa sababu ya nini? Kukosekana tathabut. Mtu unasikia habari, unatoka unakwenda kupiga mtu, ama unatoka unakwenda kupeleka yale maneno yanaenea, ni maneno ya urongo, yanasababisha husma, yanasababisha balaa, yanasababisha fujo katika jamii, inaleta mgawanyiko. Mashakili makubwa tulionayo katika jamii yetu ni nini? Ni kukosekana tathabut na maalumati ambazo kwamba zinapatikana katika wasailul i'lami za karibia 1,200,000 kila siku. Sasa angalia ni mangapi yako sawa, mangapi hayako sawa, kutakosekana kupatikana fujo. Kwa hivyo hii ndio misingi miwili mikubwa kabisa ya akhlaqi, na kila mmoja ambapo kwamba inasabika na misingi hii kwa hakika yahitaji khutba nzima na darsa nzima kuzungumzwa. Akhlaqi si ya kuzungumzwa kwa siku moja. Ilaji nini? Dawa. Pengine mtu atasema tushajua ni maradhi, maradhi tushayajua, dawa yake ni nini? Dawa ipo katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu asema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ilaj, dawa ya maradhi kama haya ni kupambana na nafsi kwenda kinyume na inavyotaka. Nafsi siku zote ni amara bisu, huamrisha maovu. Kwa hivyo nafsi yako ikikuamrisha, ikikwambia wewe usitoe, ujue nenda kinyume yake ndo dawa, toa. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Al-Imam al-Busiri asema nafsi ya mwanadamu ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu, ukiiwacha hivi usipoimiliki, shabba ala hubbi radha'i, mtoto ukimwachilia ukasema utamridhisha, akilia umnyamazishe, shabba ala hubbi radha'i, atakuwa mkubwa na bado apenda kunyonya. Lakini wa in taftimhu, ukimkatalia, wewe ushafika muda ambao kwamba sasa sio kunyonya, atalia. Ukimkataza kunyonya atalia, atapiga fujo, lakini mwache alie mara moja mbili, atatulia baadaye. Lakini ukisema utamridhisha, utakwenda naye mpaka utu uzimani, bado ataka kunyonya. Kwa hivyo na nafsi ya mwanadamu ni hivyo hivyo, nafsi imiliki, usiache ikumiliki. Nafsi ipeleke, usiache ikupeleke. Jambo lolote ambalo kwamba nafsi yako kwambia fanya hivi, nenda kinyume siku zote, kwa sababu nafsi ni amara, amara bisu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye akhlaqi na atujalie ni wenye kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfanya yeye ndio kiigizo chetu cha kwanza. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور Quran أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز Islam والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عداها. اللهم نجح الطلاب وألهمهم الحكمة والصواب. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.